Ni mwendelezo wa wiki ya wananchi kuelekea kilele siku ya tarehe 4 ambapo mechi itapigwa, lakini pia kuelekea maandalizi ambayo watayafanya siku hiyo ya mwananchi. Bado matawi mbalimbali ya timu ya Yanga yameendelea na shughuli mbalimbali za kibinadamu, ambapo leo tupo katika tawi la Mzinga Kongowe hapa Mbagala, Dar es Salaam, ambapo wanachama wa tawi hili wamejitolea kusaidia kutoa damu kwa wale wenye mahitaji maalum waliopata ajali mbalimbali za magari na bodaboda, lakini wamama wajawazito ambao wakijifungua wanapoteza damu nyingi. Tupo na wanachama wa tawi hili, nao wanazungumza mengi kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia siku zote kuelekea katika kipindi hiki cha mwananchi. Tujiunge nao ili tupate kujua yapi wanayo na yapi watatueleza.
Kwa majina naitwa Kindamba Komba, ni mratibu na msimamizi wa kitengo cha damu salama katika hospitali yetu ya Mbagala Rangi Tatu iliyoko eneo la Zakhem. Kwa na wananchi wa madhehebu au taasisi mbalimbali kuiga mfano huu ambao umeonyeshwa na washabiki na wanachama wa Yanga kwa mwamko wao wa kuchangia damu kwa hiari yao, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda matumizi ya kuchangia damu yamekuwa yakizidi kiwango hadi kiwango. Watumiaji wa damu wamekuwa ni wengi na changamoto imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunawashukuru taasisi kama hizi zinazojitokeza kwa kushirikiana na sisi wataalamu kwenye kutimiza malengo ya kuwasaidia ndugu zetu kwenye swala la damu.
Kwa jina naitwa Sheha Mohamed, ni mratibu msaidizi wa kanda ya Temeke. Niko hapa tawi la Kongowe Mzinga. Nimekuja kuiwakilisha kanda yangu ya Temeke nikiwa kama mratibu, kuja kuwapa hamasa juu ya tukio zuri la kijamii walilolifanya, tukio ambalo ndo tunalolihitaji wana kanda ya Temeke au wana Yanga wote kwa msingi, kwa sababu lengo letu sisi kusaidia watu ambao walokuwa na uhitaji wa damu pamoja na mambo mengine. Mimi nikiwa kama mratibu wa kanda ya Temeke nimejitahidi kuhamasisha matawi mingi ambayo yafanye vitu kama hivyo walivyovifanya Kongowe leo Mzinga. Kwa mfano kama tawi langu mimi la Kibada, Mungu akijalia, kesho kutwa tunaenda kwa watoto yatima, tunaenda hospitali kwenda kusafisha, kuwapa mahitaji kiasi, tunaenda kuwapelekea watoto yatima vitu ambavyo tutakavyojaliwa. Pia matawi mengine ya Mbagala, Chamazi yote yatafanya vitu kama hivi ambavyo tunaikaribia wiki ya mwananchi. Hivyo tunashukuru viongozi wetu Engineer Hersi na kamati ya utendaji kwamba tumepata kikosi bora, kikosi kizuri, tutapambana nacho kwenye shida na raha. Pia ilitokea sintofahamu ya MZEE Magoma juu ya kutupa tafurani ambayo kututoa mchezoni kwa ajili ya kututoa mchezoni kwa ajili ya wiki ya mwananchi tarehe 4, na tukiwa na mechi kubwa ya dabi tarehe 8 mwezi wa 8. Hivyo nikiwa kama mratibu wa kanda ya Temeke tumesimama imara na tumesimama kwa kujipanga, hatukubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Kwanza swala la Magoma tumeshaliweka pembeni. Yanga kwanza, mtu baadaye. Wana Yanga wote na waomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kuisimamia Yanga yetu kwa umoja wetu. Yanga ni ya wananchi, Yanga sio ya mtu. Yanga ni ya wananchi wote. Na sisi wananchi tuna jambo letu. Sasa hivi almost wiki nzima tuko kwenye heka heka. Kwa mfano kama juzi tulikuwa Ikwiriri, mimi binafsi nilikuwa kama mratibu wa kanda Temeke, nimekwenda Ikwiriri tukazindua matawi, tukaenda mpaka Utete tukazindua matawi njiani, umenielewa. Tulikuwa na viongozi wangu, mkurugenzi wa matawi Ibrahim, nikiwa na msemaji wetu Alikamwe, baadhi ya viongozi wengine, mratibu wangu mkuu wa mkoa Mgonja, pamoja na viongozi wangu wengine. Hivyo nawaomba wananchi tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 4 kwenye wiki ya mwananchi, tukaujaze uwanja, tufurahi wote kwa pamoja, na imani viongozi wetu wametusajilia wachezaji wazuri, kwa hiyo tukawape sapoti, tukaujaze uwanja na tufurahi. Na isitoshe, naendelea kukazia tujitokeze kwa wingi, tukahanikize tarehe 8 mwezi wa 8 juu ya dabi ya Yanga na Simba.
Kama sisi tukiwa kama waratibu wa kanda ya Temeke tumejipanga juu ya mchezo huo, kwa sababu uwanja wa Mkapa upo kanda yetu ya Temeke. Kwa hiyo nikiwa kama mratibu wa kanda ya Temeke, Bibi Sheha Mohamed, mimi upande wangu nimejipanga vizuri na nitapambana kadiri ya uwezo wangu. Tutahakikisha tunafunga mnyama mara 4 mfululizo. Tumejipanga na tuko vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Kwa majina naitwa Sefa Thumani Magenge, ni mratibu mkuu wa kanda ya Temeke. Tuko hapa leo tawi la Kongowe Mzinga kwa ajili ya kuiendea wiki ya mwananchi. Leo hii wenzetu wa tawi la Kongowe Mzinga wameamua kutoa huduma kwa ajili ya kuisaidia jamii. Leo hii kama mnavyoona, wenzetu wa tawi la Kongowe wanachangia damu kwa jamii, wameamua kuchangia damu kwa jamii. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha jamii, kuhamasisha wanayanga, kuhamasisha mashabiki wote wa mpira kwa ajili ya kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wenye uhitaji wa damu. Lakini baada ya hapa, katika ratiba zetu za Yanga ili kuiendea wiki ya mwananchi kwenye kilele cha tarehe 4, tuna huduma mbalimbali. Tumetoa ratiba. Tarehe 29 itakuwa ni uzinduzi wa jezi za Yanga, lakini tarehe 2 tutakuwa na shughuli mbalimbali katika matawi mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia jamii mambo mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidia jamii. Ni wiki ya mwananchi, tunaiendea kilele chake. Kabla ya tarehe 4 tunawaomba wananchi, wanachama, mashabiki wa Yanga wote popote walipo, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhanikiza siku hii ya kilele cha tarehe 4, tuweze kufanya kazi za kijamii, tufanye kazi mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kitanzania. Hatuna deni na rais wetu, anaendelea kutufanyia mambo mazuri licha ya chokochoko hizi ambazo zimeanzishwa na hawa wanaojifanya ni wazee ambayo sio hata wanachama wa klabu ya Yanga, lakini tuko imara, wanachama tuko imara, mashabiki wako imara. Tutasimama na rais wetu injinia mpaka siku ya mwisho. Hawezi kuondoka madarakani hata iweje, hatuwezi kulikubali hilo. Katiba imepitishwa ya Yanga kwa mujibu wa sheria za nchi hii, ngazi zote zimepitisha katiba. Leo atokee mtu mmoja adai kwamba katiba haiko sawa sawa, hatuwezi kulikubali hilo jambo. Tumekaa vikao halali kwa mujibu wa nchi yetu, kwa mujibu wa taratibu za mpira tumepitisha katiba. Viongozi ambao wako madarakani wakiongoza na Injinia Hersi ni viongozi halali wa klabu ya Yanga. Tutawapigania, tutawasimamia, tutawatetea hadi siku ya mwisho.
Kwa jina naitwa Shabani Ali Yusuf Mchelenga, ni mwenyekiti wa tawi la Mzinga Kongowe. Leo tumeamua kujitoe kuisaidia jamii yetu kwa sababu tunasema Yanga ni zaidi ya timu. Yanga na matawi yao wanasema ni zaidi ya timu, kwamba tunajiweka kwa jamii. Siku ya wiki ya wananchi, Yanga wana utaratibu kila siku kufanya matukio kwa jamii ili kuwa karibu na jamii. Kwa hiyo Yanga ni timu, lakini ni zaidi ya timu, kwa sababu ni familia ya wananchi. Matukio ambayo tunayafanya kwa sababu ya kuwasaidia jamii yetu na serikali kupunguza gharama za uchangiaji wa damu. Wazee wa Yanga wakatuhakikishia kwamba Magoma sio mzee, sawa, na Magoma sio mwanachama halali toka miaka 4 iliyopita. Alikuwa mwanachama wa Magomeni Makuti kipindi kilichopita, lakini kwa sasa hivi sio mwanachama kwa miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo hana kadi ya halali ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tukio ambalo limetokea, tunawachia wenye mamlaka, Yesu wanasheria, sawa, bodi ya wadhamini ya Yanga ikiongozwa na Kapteni George Mkuchika na Mama Fatuma Karume, ambao ndio inasemekana walikuwa wahusika wa jambo hili. Kwa hiyo sisi viongozi kama viongozi wa matawi tunaachia watu wa sheria. Yanga ina mkurugenzi wa sheria Patrick Simon, yeye ndio atajua anzie wapi aishie wapi katika masuala ya kisheria. Sisi tunaangalia tu, lakini msimamo wetu kwamba Magoma kama Magoma hawajamtambua wenzake, na sisi kama wanachama wa matawi ni sio mwanachama wa tawi lolote lile.
Okay, mimi naitwa Agustino Mrope, ni katibu wa tawi la Yanga Mzinga Kongowe. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya wananchi. Katika kwa matukio yetu ya wiki ya wananchi Tumefanya mabadiliko kidogo kwa mwaka huu. Miaka yote huwa tunatoa huduma kwa jamii, tunakwenda kufanya usafi kwenye hospitali, lakini mwaka huu tumebadilika, tumekuja na lengo na wazo la kuchangia damu kwa ajili ya mahitaji ya watu wa hospitalini. Haya maneno ambayo yanaongelewa, kwanza yanaongelewa, yani mtu ambaye anaongea maneno hana umuhimu, yani hana faida kwenye klabu, sababu sio mwanachama wa tawi lolote. Na ili uwe mwanachama kwenye Yanga na uweze kuisemea klabu, unatakiwa uwe mwanachama kwenye tawi fulani. Kama hauna tawi bado sio mwanachama. Kwa mfumo ambao tuko nao, kila mwanachama wa Yanga lazima anakuwa anatoka kwenye tawi. Kwa hiyo ukiwa unatoka kwenye tawi utakuwa mwanachama halali na utakuwa na kadi. Yule ambaye anaongea hayo maneno hana kadi, sio mwanachama wa tawi lolote, ni mtu ambaye nafikiri kubwa sana ni njaa. Na zaidi kinachompa msukumo ni watu ambao wako nyuma yake ndio ambao wanafanya yeye aweze kuwa na hiyo nguvu. Lakini kimsingi sisi tuko na misimamo thabiti, sisi tuko na uongozi wetu mpaka hapo utakapokuwa umeweza muda wake. Wakiomba nafasi tena kwa mazuri ambao watufanyia, tunawapa nafasi kadri ya katiba inavyohitaji.
Mimi Hamisi Rashidi Fusi najitambulisha katika tawi hili, ndio wale Wakongwe au ndio wadhamini wa hili tawi. Yaani hiyo kauli ya ubaya ubwela hiyo imekuwa kama kauli ya msemo, mtu achangiwi mdomo, mdomo kama mtu mali yako. Sisi hali itakuwa ni ile ile tu. Kila atakayoingia mbele yetu ni yale yale yatamkuta tu. Ile ndo Yanga, sio Yanga ya kufoji au ya chupuli chupuli kama anavyojisemea ndugu yangu Manara. Lakini ujumbe utawafikia huko walipo. Sisi tuko South saizi.
Nashukuru uongozi wangu chini wa Engineer Arafati, chini ya Arafati Saidi na karibu JSM Hersi Saidi. Usajili waliofanya sasa hivi, mimi kama mimi nina imani nao na wamenifurahisha sana. Uwepo wa Chama, Prince Dube na wengineo. Kwao najisikia faraja na nina imani nao na nina imani nitafika mbali. Mimi kama mimi na imani nitafika mpaka nusu finali. Tukipitiliza mpaka finali, hiyo ni nyongeza, itakuwa ni faida kwetu. Ila mimi nashukuru sana uongozi wangu, hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nasubiri yatokee.
Mimi naitwa Maimuna Haridi Dadi. Mimi ni mwanachama wa Yanga tawi la Mzinga. Nipo hapa kwa kuchangia damu. Damu ni kitu bora sana kwa binadamu, maana unapochangia damu usitegemee kwa wewe ni mzima, utapata na matatizo hata kama ni mwanao, ndugu yako anapelekwa hospitali. Zile damu tunazochangia tunawasaidia wale wagonjwa, wazazi na wagonjwa waliopata na ajali. Nasema hivi jamani, uchangiaji wa damu ni mzuri sana kwa binadamu. Unapochangia damu hata kwa Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia akakupa thawabu kwa ajili ya kuchangia damu kwa mwananchi yoyote. Kuna la leo na la kesho, utapata wewe mwenyewe matatizo, basi wenzio watakuchangia damu. Hata wewe unapopata tatizo, kuna jamii wote wanakuangalia, wanachangia damu. Yaani uchangiaji wa damu ni mzuri sana kwa binadamu. Na washauri wananchi wenzangu, wanawake wenzangu, tuchangie damu. Popote unaposikia masuala ya damu, basi naomba tujitokeze kwa wingi ili tuchangie damu kwa kusaidia jamii, wananchi wote wa Yanga. Na jinsi ninavyoangalia katika hii chamlani ligi yetu, yani linaloanza kukutana na watani zetu wa jadi Simba kwanza tarehe 8, yani mimi najiamini niko 100 kwa 100. Sisi tunaibuka na ushindi na kombe tunachukua kama kawaida. Hatuna wasiwasi na wachezaji wangu. Yani kikosi kimetimia, tena kimetimia kabisa, sina wasiwasi nacho. Yani kikosi kipo vizuri. Yani mimi mwenyewe kwanza najiamini, na hiyo tarehe 8 mimi nitafika uwanja wa Mkapa kama kawaida. Naona kama mimi nitawahi, yani mimi saa 2 tu mimi nipo uwanjani, maana sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi na kikosi changu na sina wasiwasi na kocha wangu. Yani tupo vizuri sana. Mimi nikiwa kama mwananchi wa tawi la Mzinga, naitwa Maimuna Haridi Dadi. Mimi ni mwananchi, najiamini sana na kikosi changu, sina mtetereko.
Tumepata kuwasikia wanachama na mashabiki mbalimbali wa timu ya Yanga kutoka hapa tawi la Mzinga Kongowe Mbagala jijini Dar es Salaam, na walikuwa na mengi ya kusema ikiwemo kujinadi na kujua ubora wa kikosi walichokuwa nacho, na wametamba hasa kuwadhibiti watani wao wa jadi timu ya Simba kuelekea mechi ya Ngao ya Hisani. Lakini pia wameeleza Kuhusiana na changamoto iliyojitokeza ya baadhi ya wazee ambao walipeleka kesi kwa ajili ya kuutuhumu uongozi uliopo madarakani wa Engineer Hersi Said na viongozi wake walioingia madarakani. Wamezungumza mengi kutoka hapa Mzinga jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mohamed Sukuzi, nirudishe studio.